Hi babe. How's your day? Alafu waifu, leo nimekasirika sana kuliko siku zote. Yaani nimekasirika sana. Unajua waifu, leo nilikuwa na ratiba ya kuwapokea wageni airport. Nimefika airport mapema kabisa, lakini nimekaa pale kama mlinzi, kumbe flight ina delay. Okay, nimevumilia hapo, wageni wamekuja, nimewapokea vizuri. Wageni wenyewe wana visirani, wana viburi. Tumeshawaandalia kwamba wataenda kushukia kwenye hoteli, lakini wanataka apartment, wakati ilikuwa sio makubaliano, na tayari tumesha pay kabisa hotel. Imagine. Yaani siku yangu ya leo ilikuwa ni ya kuzunguka tu, sijala kitu chochote tokea asubuhi. Hapa nilikuwa na njaa sana. Umepika nini au umwambie Husna apike?
Husna hayupo.
Husna hayupo kivipi?
Nimetoka kazini sijamkuta, na begi lake la nguo pia halipo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Husna ametoroka? Anaondokaje yani na wakati mkataba wake haujaisha? Hawa watu hawanijui vizuri hawa. Yaani mtu anaondokaje wakati nimeshawalipa hela zao zote? Ahem. Hivi nyie ndio mnavyowafundisha hivyo wafanyakazi wenu? Yaani mnawafundisha kwamba waondoke kwenye majumba ya watu bila kumaliza mkataba? Wanasubiri kwamba anasubiri kwamba hakuna mtu yeyote nyumbani alafu anatoroka. Ndio hivyo mnavyowafundisha. Ah, I'm sorry kitu gani? I'm sorry inasaidia nini? Yaani mtu anaondokaje hivyo kienyeji wakati mkataba haujaisha? Huo ni utaratibu wa wapi huo? Ah, tuseme sasa ndo ameondoka na vitu vyangu hapa nyumbani. Ni nini ambacho mtazungumza? Msichukulie mambo kirahisi hivyo bana. Sasa mimi nimekwambia nahitaji mfanyakazi mwingine. Mfanyakazi mwingine mimi wa nini sasa? Maana huyu mwenyewe aliyeondoka hajamaliza mkataba wake na nilikuwa nishapay hela zenu zote. Ah, sasa huyo mfanyakazi mtakao mleta itakuwa ni juu yenu hiyo. Hizo ni gharama zenu wenyewe, sitahusika kwenye chochote. Sitatoa hata mia. Sorry kitu gani bana? Ah, sorry my foot. Sorry kitu gani? Yaani wife, watu wengine wanakuwa kama hawana akili vile. Yaani mtu anafanya vitu vya kipumbavu afu anakuambia sorry. Wanasema eti wataleta mfanyakazi mwingine. Sasa mfanyakazi mwingine, sisi tunahitaji mfanyakazi mwingine. Yaani huyo mfanyakazi mwingine aje, alafu tutengeneze chemistry ambayo tumetengeneza kwa Husna. Ni leo. Mambo ya kitoto hayo. Kuharibiana tu siku. Natoka huko nipo ndani wife.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke uta.
Kamila, nilikuahidi mbele za watu na nikakuahidi mbele ya madhabahu, sitokuacha kwa namna yoyote ile, iwe kwa shida au kwa raha.
Labda kifo pekee ndo kitu ambacho kinaweza kikanitenganisha mimi na wewe. Sipo hapa kwa ajili ya kukuuliza ulikuwa wapi, lakini nataka tu ujue kwamba chini ya hili jua hakuna siri. Ni sawa umenikosea, lakini hii haiwezi kubadilisha kwamba wewe ni mke wangu, na haiwezi kupunguza upendo wangu hata kidogo juu yako. Labda naweza nikasema pengine ulifanya kwa sababu ulikuwa unahitaji kuja kuitimiza furaha ya ndoa yetu, na ndio maana ukaamua kutoka nje kwa ajili ya kwenda kuitafuta hiyo mimba.
Lakini mume wangu.
Nafahamu unalotaka kulizungumza, neno I'm sorry, ila mimi nimeshakusamehe kabla hata hujalizungumza hilo neno. Mapenzi ya kweli hayaishi kwa kuchitiana. Mapenzi yataisha pale nafsi zitakapochokana, ila mimi bado sijakuchoka, bado nakupenda na nakuhitaji siku zote kwenye maisha yangu. Naomba tusahau yote yaliyopita na tuanze maisha yetu mapya. Nakupenda sana Kamila. I love you so much.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Pole.
Okay. Mimi nafikiri basi nikuache niwahi kazini. Tutaonana baadaye.
Ah, kazi njema.
Dokta, sisi ni wanaume na siku zote wanaume huwa wanamaliza mambo kiwanaume. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi sana, maana mara ya mwisho nilikuja nikaleta vurugu hapa kwenye hii hospitali, nikaenda kabisa kinyume na hospitali, lakini lile jambo lilinitokea ilikuwa ni panic tu, yaani ilikuwa sio akili zangu za kibinadamu. Ninakuomba sana unisamehe, kwa sababu halikuwa lengo langu kabisa kuja kuleta vurugu hapa. Yule ni mke wangu, iliniuma tu kama mwanamke wangu, nilifikiria ni moja ya familia yangu yule, na ndio maana nilitokea kuleta vitu ambavyo sikutarajia.
Hapa ni hospitalini na kila hospitali na utaratibu wake. Kwa hiyo ukiwa na hasira na ukiwa na panic, jitahidi sana kucontrol emotion zako, sababu hasira ndani ya hospitali na vurugu sio kitu kinachoruhusiwa. Lakini pia laiti ingelikuwa ni daktari mwingine, ungeweza kuzua tatizo lingine. Kwa hiyo nikuombe sana, siku nyingine usifanye hivyo.
Ninashukuru sana na umekuwa na moyo wa kipekee sana, yaani umeonyesha maana halisi ya daktari anayehandle kila jambo. Kwa hiyo mimi nakushukuru mno, lakini hilo halijanileta tu peke yake. Nimekuja nina jambo jingine ambalo natamani unisaidie.
Jambo gani hilo?
Mimi na mke wangu tumekuwa mara kwa mara tukitafuta mtoto, lakini tumeshindwa kumpata. Sasa nimekuja unifanyie vipimo mfumo wangu wa uzazi, nijue tatizo ni nini.
Kitaalamu tutafanya kipimo kinaitwa sperm analysis ambacho kinahitaji uwe hujakutana na mwanamke kimwili siku 7 au hujajichukulia sheria mkononi.
Dokta, ni sawa tu, tunaweza tukafanya vipimo, maana hata na hivyo sijakutana na mwanamke yoyote muda mrefu sana, ila sheria nadhani kama siku 7 sasa zitakuwa zimepita.
Basi sawa, nitakuandikia uende maabara. Sawa, utapita mapokezi pale, utalipia alafu utaenda maabara.
Kwa hiyo nikishapita hapo na kulipa hiyo hela na kwenda maabara, natakiwa nirudi hapa.
Baada ya kupokea majibu yako kutoka maabara nitakuita tena.
Ah, okay, sawa.
Ehe, wewe kimekuleta nini hapa kwangu? Maana uongee, yani unalia tu, unaletea uchuro kwangu, na siwezi kukaribisha ndani kwangu kabisa. Kwa hiyo kama hauna cha kuongea ni bora ukaondoka.
Kamila, nilikuamini sana kiasi kwamba kile kitu changu ulikuwa unakifahamu na unakijua, kumbe ulikuwa unaning'ata na kunipuliza. Kila kitu ulichokuwa unanificha nimeshakifahamu, hamna tena haja ya kunificha. Hivi nilikukosea nini mimi Kamila? Kitu gani kibaya nilichokufanyia mpaka unaamua kunifanyia yote haya? Kama shida ilikuwa ni Bryden, labda mlikuwa mna mahusiano kabla yangu mimi, pengine uliamua kurudi kwa ex wako. Mtoto wangu alikukosea kitu gani? Kwa nini umeamua kumuua mtoto wangu? Na unajua kiasi gani mtoto nilikuwa namsubiri kwa hamu? Unajua mangapi nimefanya mtoto wangu awe hai, lakini umeamua kumuua.
Taratibu. Nishakwambia sitaki uchuro kwangu, kwa hiyo huko kulia kwako uache kabisa. Na unaona hivyo unavyojisikia baada ya kujua ukweli. Yaani ni bora tu umeutafuta huko unapojua ukajua, maana mimi nisingekuambia chochote. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio ilivyotokea, lakini mimi sina makosa.
Kamila, umekuja kuishi nyumbani kwangu, umetembea na mume wangu, afu unasema hauna makosa. Hauna makosa hapo Kamila? Isitoshe wewe ndio chanzo cha mtoto wangu kufariki, alafu sasa hivi unaniambia mimi kama hivyo.
Sasa hata ingekuwa wewe ungefanyaje eh? Mi Bryden ndo mwanaume wangu wa kwanza, yaani sijawahi kuwa na mwanaume yoyote kabla yake. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa first love never die. Na kuhusu huyo mimba, sijui huyo mwanao, ni kama ajali tu, maana hata isingekuwa hivyo angekufa tu vile vile, maana hii ni kawaida yako mimba kuharibika, na unalijua hilo. Kwa hiyo usinililie lilie hapa. Alafu nashangaa, yaani baada ya kujua ukweli kilichofanya uje huku kitu gani? Si ungekaa huko kwako ulie iishe. Sasa umefuata nini eh? Mkwenda huko anajifanya ana huzuni mwenyewe, pumbavu nini?
Kwa majibu kutoka maabara yanaonyesha uko sawa kabisa, ni majibu mazuri na una uwezo wa kutungisha mimba mwanamke.
Dokta, sasa kama mimi niko sawa, mbona nilikuwa nashindwa sasa kumpa ujauzito mke wangu? Hiyo imekaaje?
Kitaalamu hiyo ni hali ya kawaida na inaweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu kubwa ni sababu ya kimazingira, mfano kuwa na msongo wa mawazo, kutopata muda mzuri wa kukutana na mke wako katika wakati ambao na yeye yuko katika hali ya hatari ambayo inaweza kumfanya kushika ujauzito, lakini pia vyakula mbalimbali, kutopata vile virutubisho ambavyo vinarutubisha mbegu zako za kiume.
Kwa hiyo iwapo katika mmojawapo litakuwepo, linaweza likapelekea pia ukashindwa kumpa mwanamke mimba. Kutokana na hali hiyo, kuna vitu unatakiwa uvizingatie. Moja ni kupata vyakula vyenye virutubisho ambapo pia vitarutubisha mbegu zako za kiume, lakini pia na kupata muda mzuri wa kukutana na mke wako mara kwa mara, hasa wakati akiwa kwenye siku zake za hatari, lakini pia kupunguza mawazo na kuwa mtulivu pia kiakili.
Nashukuru sana kwa kufahamu hilo, lakini pia nitafanyia kazi yote ambayo umenielekeza hapa. Asante sana dokta.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Umenipa wasiwasi sana, maana nimekupigia simu muda mrefu ukawa upokee simu zangu. Sasa kibaya zaidi ambacho kilikuwa kinani stress ni kwamba nimeshakulipa tayari advance. Kwa hiyo nikawa nahisi ni kama vile umeshanitapeli tayari.
Hapana bwana, unajua ule muda unanipigia simu na mimi ndio muda huo nilikuwa nataka nikucheki, maana dawa ilikuwa ishakuwa tayari. Alafu dawa yenyewe hii hapa. Matumizi ya hiyo dawa ni kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Hii dawa ni ya kuogea, na unapoogea unatakiwa unuie maneno ambayo yatakuwa siri yako, ila masharti ya hiyo dawa, unapoogea kwa mara ya kwanza, maana hiyo dawa utaogea ndani ya wiki nzima na utatumia kidogo kidogo, ila hakikisha hiyo dawa unahifadhi sehemu yenye giza na haitaki kabisa kupatana na mwanga, hasa mwanga wa jua. Sasa utaamua mwenyewe uhifadhi chini ya uvungu, ndani ya kiatu au sehemu nyingine yote ambayo unajua ipitishi mwanga.
Asiwe na masharti magumu kama mganga wa kienyeji. Ila anyway, kwa sababu mimi nahitaji tu dawa yako ifanye kazi, nitafuata masharti kama ulivyoniambia. Kikubwa tu uhakika wa dawa yako hii kufanya kazi uwepo.
Wewe kikubwa tu zingatia masharti kuhusiana na dawa kufanya kazi, usiwe na wasiwasi. Mimi nimebobea kwenye haya mambo, sifanyi kwa kubahatisha.
Okay, sasa hela yako nakutumia kwenye simu, maana sina hela keshi hapa.
Sawa.
Jaza namba yako hapa. Okay, tayari.
Okay, deal done. Nafikiri acha mimi niende.
Sasa wewe kuwa na amani.
Sawa, kazi njema.
Huu ndio muda sasa wa kulipa madeni. Nilichofanyiwa na mimi nakifanya vile vile. Wema nalipa na ubaya na ulipa. Mbaya ni mbaya tu.
Thamani nilokupa kwenye maisha yangu ni kubwa sana Bryden. Kwa nini unanilipa maumivu?
Ni kwa nini ulinifanya nikupende? Uliniaminisha kwamba mapenzi ni mazuri sana. Kwani nimekukosea nini mimi? Kitu gani kibaya nilichokufanyia? Au kwa kuwa nimeshindwa kukuzalia, si ndio? Eh? Matokeo yake yamekuwa haya. Umeamua unichiti na rafiki yangu. Wewe ni mume wangu Brayden, na sio boyfriend wangu. Yaani upendo wote nilokuwa nao juu yako umegeuka chuki na maumivu. Nakuchukia sana Brayden, nakuchukia.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu.
Sasa hata ingekuwa wewe ungefanyaje eh? Mi Brayden ndo mwanaume wangu wa kwanza, yaani sijawahi kuwa na mwanaume yoyote kabla yake. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa first love never die.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Na kuhusu huyo mimba, sijui huyo mwanao, ni kama ajali tu, maana hata isingekuwa hivyo angekufa tu vile vile. Maana hii ni kawaida yako mimba kuharibika, na unalijua hilo. Kwa hiyo usinililie lilie hapo.